Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusikiza kilma kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Barisa, tuzungumze kidogo Waarabu kabla ya Uislamu, kisha tuje tuingie Uislamu na tuingie zama zetu tunazoishi. Haya yatakuwa ndio maudhui yetu kwa jumla. Waarabu kabla ya Uislamu ni watu walikuwa hawana dini sampuli yoyote, na ndiyo maana walikuwa wameweka kwenye Alkaaba masanamu 360 wakiwaabudu, yote ni miungu. Kuna mungu wa mvua, kuna mungu wa jua, kuna mungu wa njaa, kuna mungu wa kuoa, kuna mungu wa watoto. Kila jambo lilikuwa lina mungu wake. Na ndiyo maana Mtume Muhammad alipokuja akasema Mungu ni mmoja, walistaajabu, akasema ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi amejalia hii miungu yote haina kazi, Mungu mmoja tu? Ikiwa miungu 360 mara hakuna mvua mpaka tukaiombe, mara tuna njaa mpaka tuiombe. Wengi ni kwa sababu walikuwa hawana dini sampuli yoyote. Lakini pamoja na kwamba walikuwa hawana dini, walikuwa wana desturi zao, au kwa lugha nyingine walikuwa na mila zao. Miongoni mwa mila waliokuwa nazo, walikubaliana ni nani yuwafaa kuitwa sayyid, ni nani anayefaa kuitwa bwana sayyid. Wakaweka masharti matatu. Ili mtu aitwe sayyidi ni lazima kwanza awe ni karimu, awe ni mtoaji, awe ni mtu ambaye huwaalika watu nyumbani kwake wakenda wakala, awe ni mtu ambaye akisikia watu wana matatizo yuko tayari kuwasaidia. Mtu akiwa na sifa hii alikuwa akiitwa nani? Sayyid. Na ndiyo ukisoma katika tarikhi utaona kuna Hatimu Tai. Hatimu Tai ni karimu mpaka wenyewe wasema siku moja ametembelewa na wageni na hana cha kuwalisha, akamchinja farasi wake. Farasi huyo ndiye chakula chake, ndiye usafiri wake, ndiye kila kitu. Lakini akaona vibaya kwamba wageni waje nisiwe na cha kuwapa, akamchinja farasi watu wale. Mpaka leo ukipiga mfano wa ukarimu na utoaji utatajua nani? Hatimu Tai. Na mtoto wake pia alikuwa karimu sana, Adi ibn Hatim. Na ndio hata katika vitabu vya nahau sisi katika zile al-asmaul khamsa, katika al-asmaul khamsa kuna lugha tatu. Kuna lughatul itmami, kuna lughatul naqsi na kuna lughatul qasri. Lughatul itmami ndiyo tu tuisomayo, jaa abuka, raaitu abaka, marartu bi abika. Kisha kuna lughatu an-naqsi. Lughatul naqsi ni ile tuisomayo, jaa abuka, raaitu abaka, marartu bi abika. Zile huwa ni majrurun bilkasrati dhahirati fi akhirih. Mmoja katika kutunga mashairi amesema bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama dhalam. Kwa hivyo walikubaliana kwamba ni sharti mtu awe karimu. Haiwezekani kwao wewe uwe ni sayyid kisha watu wakuite wewe uwe ni sayyid na ni bakhili, haiwezekani. Ukitaka kuwa sayyid ni uwe nani? Karimu, mtoaji. Na ndiyo moja katika zile abiati mmoja asema asema yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atampa, fayabkhal bifadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami, wa man yaku dha fadlin fayabkhal bifadlihi ala qaumihi yustaghna anhu wa yudhmami. Yoyote ambaye atakuwa Mwenyezi Mungu amempa kipato akiwa bakhili, Watu hawatomshughulikia na mwisho watamtukana. Hii ndio sifa ya kwanza. Ili uwe sayyidi lazima uwe mtoaji. Sifa ya pili walikubaliana, ili uwe sayyidi, ikiwa wewe si mtoaji, uwe shujaa. Uwe shujaa na uwe na nguvu. Kwenye vita huogopi, jambo likitokea wewe uko mbele mbele. Kwa hivyo ukiwa shujaa, hata kama ni bakhili hutoi, lakini maadamu wewe ni shujaa au una nguvu nyingi na uko tayari kupigana, walikuwa wakikuita nani? Sayyid, wewe ni bwana. Na ndiyo maana ukisoma katika Al-Adabu al-Arabi utawaona walikuwa wakishindana sana kuhusu ushujaa. Yule Amr ibn Kulthum, mmoja katika wale waliotunga Muallaqat. Muallaqat ni kasida 7 ziliwekwa ndani ya Al-Kaaba, namna zilivyokuwa nzuri. Kasida ya 5 kwa uzuri ni ya huyu Amr ibn Kulthum, ambapo mwanzo alianza akisema ala hubbi bisahbiki fasbahina wala tubqi khumura al-andarina. Katika jumla ya abiyati wajisifu namna wao walivyo mashujaa, asema idha balagha alfitama lana radhi'un takhiru lahu aljababiru sajidina ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fawqa jahli aljahilina. Asema mtoto wetu mdogo, namna tulivyo mashujaa sisi, ile akiacha kusonda ziwa la mamake, makabila mengine huja wakamsujudia, wamuogopa. Wafikirani ushujaa sampuli gani? Idha balagha alfitama lana radhi'un takhiru lahu aljababiru sajidina. Mtoto wetu mdogo akiacha kunyonya tu ziwa la mamake, makabila mengine huja akamsujudia, tayari ya muogopa. Malana albarra hatta dhaqa anna, sisi tumejaa kwenye nchi kavu mpaka nchi kavu yote hii imekuwa na dhiki namna sisi tulivyo wengi. Wa dhaharu albahri namlauhu safina, na kule baharini tutajaza majahazi. Ala la yajhalan ahadun alaina, jamaa, mtu asijifanye ni mjinga mbele yetu. Fanajhala fauka jahli ljahilina, sisi tutakuwa wajinga zaidi ya hawa wajinga. Yani kwa lugha leo ni kama mtu akwambia shekhe, usijitendekeze, ukijitendekeza nitajitendekeza mara mbili juu yako. Ndio hiyo ala la yajhalan ahadun alaina fanajhala fauka jahlil jahilina. Kwa hivyo walikubaliana kwamba mtu akiwa shujaa ni sayyid, na nina mifano mingi ya ushujaa ambayo nimeisoma kwenye baadhi ya vitabu hasa zamani, ambayo utaona watu namna walivyokuwa wakiupenda ule ushujaa. Amekuja bwana mmoja kwa Sayyidina Umar, kiguru, mguu umekatwa kabisa, kwenye huu muundi hana mguu. Sayyidina Umar akamuuliza, ilikuwaje wewe mguu wako ukakatwa? Akamwambia, mimi katika ubarobaro wangu nilikuwa na nguvu nyingi na nilipenda mke wa mtu, nikazungumza naye akakataa. Siku moja niko mwituni na shughuli zangu, nikamuona yule mke wa mtu na mumewe. Mimi nikaamua leo ni lazima langu nilifanye, na mumewe yuko. Asema nikenda nikamshika yule mume nikamzuia mpaka ikawa hafurukuti, nikamzuia kwa mkono mmoja, akawa hafurukuti huku wala huku, na huu mkono mwingine nikamshika yule mke wake, nikamaliza haja zangu zote. Sawirisha huyu mtu alikuwa na nguvu kiasi gani? Asema baada ya kumaliza ile haja yangu, nishamaliza, nikamwachilia yule bwana. Yule bwana hajui anifanye nini, manake ikiwa mkono mmoja nimemzuia yeye na mkono mmoja nimemzuia mke, na nikamaliza haja zangu na hakuna aliyefurukuta kutoka, alijua kwamba ikiwa mmoja mkono ni huu, je, yote miwili itakuwaje? Yule bwana akaondoka, akaniotea nimelala kule kule mwituni, akaja na upanga. Lengo lake ni kunikata shingo, lakini mimi nafungua macho na upanga waja, katika kule kupurukusha purukusha ukanikata mguu.
Lakini ulipokata mguu kaanguka kando kabisa. Kisha yule bwana akaanza kukimbia. Asema nikaruka nikachukua kile kipisi changu cha mguu nilichokatwa, asema nikamrusha ili nimpige yule bwana, akahepa, nikampiga farasi wangu akaanguka akafa. Jiulize, je, kama kipande cha mguu kingelimgusa yule bwana angelikuwaje? Kimempiga farasi, ameanguka, amekufa. Sasa twazungumza ile shajaa na nguvu waliokuwa nazo. Walikubaliana kwamba mtu ili awe ni sayyidi lazima awe ni shujaa, ikiwa si karimu ni awe shujaa. Sifa ya tatu, walikubaliana ili mtu awe ni sayyidi lazima awe na rajahatul aqli, akili yake iwe imeiva. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu ukisoma haswa katika sherehe ya Maqamatul Hariri, ukisoma kule kwenye milango ukitaja watu wenye akili, kina Iyasu ibn Muawiya, kina Harim ibn Qutb ibn Sinan al-Fazari, watu ambao walikuwa wana akili, watu huenda kwao kutaka ushauri kwa namna Mwenyezi Mungu alivyowapa mabongo. Kwa hivyo hii ni katika jahilia. Katika jahilia walikubaliana haya matatu: ili mtu awe ni sayyid lazima awe imma ni karimu au awe ni shujaa au awe ana rajahatul aqli, awe ana akili kali. Tuje katika Qur'an. Qur'ani ilipozungumza neno sayyidi haikuzungumza kama jahilia walivyozungumza. Qur'ani neno sayyidi limekuja mara mbili tu, tena mara moja imekuja ni as-sayyid mutlaqan, ya pili imekuja ni sayyid bimaana al-mutaa. Katika suratu Ali Imran, wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin, Nabii Yahya. Katika suratu Yusuf, wa alfa ya sayyidaha lada albab, ambaye kwamba ni yule Butivar mume wa Zulekha. Mbona Qur'ani haikuja ikasema wa alfa ya sayyidahuma? La, wa alfa ya sayyidaha. Alfa ya ni wawili, wote wawili, Nabii Yusuf na Zulekha walimpata yule Azizu Misri mlangoni, lakini ilipokuja ikasema sayyidaha, ilafa ametegemezewa yule mke peke yake, ni kwa sababu mke desturi humtii mume. Kwa hivyo mume ni sayyidi kulingana na lugha ya Qur'ani, mume kwa mkewe ni sayyidi kwa sababu almar'atu au azawjatu mukallafatun bi an tuti'a zawjaha, mke amekalifishwa siku zote amtii mume, na huwezi kumtii mtu ila awe ni nani? Ni sayyidi wako. Na ndio ikaja wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Hii ni katika upande wa Qur'ani, na hakuna temshi la sayyidi kwenye Qur'ani zaidi ya hizi sehemu ngapi? Mbili. Tuje katika Uislamu. Je, Uislamu utakuwaje wewe ni sayyid? Mimi mathalan nataka kuwa sayyidi hivi sasa, nataka kuwa sayyidi mbele yenu, nifanyeje katika Uislamu iwe niwe sayyid? Uislamu haukukataa siada katika jahilia kabisa. Uislamu umekubali kwamba mtoaji ni sayyid, na ndiyo maana walipokuja wale kina Bani Salama kwa Bwana Mtume Muhammad, Mtume aliuliza Bani Salama, man sayyidukum ya Bani Salama, sayyidi wenu nani? Wakamwambia Mtume ni Aljadd ibn Qais ala bukhlin fihi, sisi twaona sayyidi wetu ni Jadd ibn Qais, lakini tatizo shekhe hatoi, mgumu. Mtume Muhammad alayhi salam akawaambia hadithi maarufu, aliwaambia wa ayu da'in adwa'u min albukhli bal sayyidukum Amr ibn al-Jamuh, hakuna ugonjwa mbaya kuliko ubakhili, na kuanzia leo nimemuondosha huyu Jadd ibn Qais, si sayyidi wenu tena, sayyidi wenu atakuwa ni Amr ibn al-Jamuh, na alikuwa ni mtu karimu yuwatoa. Kwa hivyo Uislamu haujakataa kuwa mtoaji awe sayyid, wala Uislamu haujakataa shujaa awe ni sayyid. Na ndiyo maana ukisoma katika historia, Mtume alikuwa akimtambua Khalid ibn al-Walid kuwa ni sayyid.
akiwatambua kina Ikrima ibn Abi Jahli kuwa ni sada, kwa sababu ni watu ambao walikuwa ni mashujaa. Wala Uislamu haujakataa kuwa mtu ambaye ana rajahatul aqli ni sayyid, lakini Uislamu umeongezea baadhi ya mambo. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeongezea ni kuwa na tabia ya kusamehe sana. Ukitaka kuwa sayyidi, kuwa na tabia ya kusamehe, samehe. Mtu akikukosea msamehe. Kila ukisamehe watu mambo wanayokufanyia, wajenga ile siada yako. Miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umetilia mikazo ili uwe sayyidi ni kuwa mtu wa kupatanisha watu. Ukisikia watu mahali wameteta, usende ukashangilia utesi. Kama waona huwezi kuwapatanisha, nenda zako. Kama una uwezo wa kuwapatanisha, wapatanishe, kwa sababu mwenye tabia ya kuwapatanisha watu walioteta, ghaliban mtu kama huyo huwa ni nani? Ni sayyid. Na ushahidi muangalie Mtume Muhammad. Siku moja amemshika Imam Hassan, Mtume asema inna bani hadha sayyidun, huyu mtoto wangu ni sayyid. Kisha Mtume akasema wasayuslihu Allahu lahu, au wasayuslihu Allahu, wasayuslihu, yeye huyu mtoto wangu atakuja kufanya suluhu kati ya mapote mawili ambayo kwamba yapigana, da'wahuma wahida. Na ni kweli alikuja akafanyisha suluhu kati yake yeye na Muawiya kwa mara ya kwanza baada ya kufa Saidina Ali. Waislamu wapigana kwa mara ya kwanza, kukapatikaniwa amul jamaa katika tarikh, watu wakawa na kilima kimoja na Muawiya akashika uongozi. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu umeongeza mambo hayo, lakini kwa upande mwingine tumwangalie Mtume Muhammad. Si Mtume amesema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr? Mtume asema mimi ndiye bwana wa watoto wa Nabii Adam, hakuna fakhri. Je, Mtume alikuwa nazo hizi sifa? Naam. Mtume alikuwa ni sayyidi bimaana alkalima, kile kilma hakupewa. Leo sisi watu wa Maulidi tukisema Mtume ni sayyid, tukisema ni sayyidi kwa sababu ya sifa za jahilia ni sayyid, na tukisema ni sayyidi kwa sifa zilizoongezwa na Uislamu ni sayyid. Kwa sababu kama ni utoaji, kama ni ukarimu, Mtume alikuwa ni karimu kabla hajakuwa mtume. Ushahidi, Mtume alipojiliwa na Jibrili mara ya kwanza, akaenda kwa mke wake Mama Khadija, alimwambia nini? Alimwambia kalla la yukhzika Allahu abadan innaka latasilu rahima wa tahmilu lkalla wa tu'inu ala nawaibi lhaqi. Wewe wasaidia mtu akiwa na matatizo, wabeba matatizo ya watu, watakri dhaifa, mgeni akija hana chakula wampa yuwala. Ndio ukarimu huo. Ama kuhusu ushujaa usiseme. Katika vita vya Hunaini masahaba walikuwa takriban 3,000 na wale Hawazin walikuwa chini, idadi yao ilikuwa kidogo. Masahaba wakajifakhiri wakasema, lan nughlaba alyawma min qilla, leo hatutoshindwa, sisi ni wengi. Wakatandikwa, wakakimbiana. Aliyethubutu nani? Aliyethubutu ni Mtume na watu saba. Mtume anshika upanga yuwapigana, asema ana nabiyu la kadhib ana ibnu Abdil Muttalib. Na huku Mtume yuwapigana, na huku amwambia Abbas, Abbas ibn Abdul Muttalib kana jahwariya saut, sauti yake ilikuwa kubwa. Mtume amwambia waite masahaba warudi. Ikawa Abbas ndo apigia kelele, ya ashaba surati al-Baqara, ya ashaba surati an-Nisa, ya ashaba surati Ali Imran. Watu ndio wakaanza kurudi, lakini Mtume kuonyesha ushujaa wake alifanya thabati. Tukizungumza rajahatul aqli usizungumze huko, manake hadith anil bahri wala haraj. Hakuna mwenye akili zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, saa 7 ndio hii yafika, lakini nataka nimalizie. Je, peponi kutakuwa na saada? Mwenyezi Mungu anatujalia sote tuingie. Tumeingia na inshallah tutaingia sote. Kule peponi kutakuwa na saada, yani peponi kuna mtu huwa atakuwa ni sayyid, huwa atakuwa si sayyid. Kwanza kabisa muhimu kuingia, lakini tutakapoingia kuna sada peponi.
Ni kina nani sada wa peponi? Yoyote atakayekufa miaka 60 kwenda mbele, yoyote atakayekufa miaka 60 kwenda mbele akifaulu kuingia peponi, ajue sajidi wake ni Sayyiduna Abu Bakr na Umar. Kwa hadithi ya Bwana Mtume aliposema Abu Bakr wa Umar sayyida kuhuli ahli aljanna. Mtume asema hawa wawili Abu Bakar na Umar, wale waliokufa miaka 60 kwenda mbele kule peponi wakiingia, sada wao ni Abu Bakar na Umar. Watakaokufa miaka 59 kurudi nyuma, wakifaulu kuingia peponi, basi wajue sada wao ni al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain. Kwa hadithi ya Mtume aliposema Al-Hasan wal-Husainu sayyida shababi ahli janna, mabarobaro wote peponi sada wao ni hawa wawili. Atakayekufa hali ya kuwa ni shahidi, atakayekufa hali ya kuwa amekufa katika mashuhada, basi ajue akiingia peponi sayidi wake ni Hamza. Mtume aliposema Hamza ndiye sayyidu shuhada, sayyidu wa mashahidi ni Hamza ibn Abdul Muttalib. Lakini na kina mama watakaoingia peponi, wanawake wote watakaofaulu kuingia peponi, wajue sayyida wao ni Mama Fatima. Mtume aliposema Fatimatu sayyidatu nisai ahli aljanna, kule peponi sayyida wa wanawake wote ni nani? Ni Nana Fatima binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sote twaweza tukawa sada, sote twaweza tukawa sada, lakini ili tuwe sada, kwanza tuwe ni wakarimu. Usingoje kupewa sana, wakati mwingine na wewe toa. Tuweni mashujaa, usiwe khawafi, kwa sababu kifo ni siku moja tu, na ikifika utakwenda kwa kutaka na kutotaka. Kwa hivyo kila ukiwa shujaa watengeza sifa yako wa kuwa sayyid. Tuweni na rajahatul aqli, akili zetu tuziivishe. Isiwe umri wasongea, una miaka mingapi? Nina miaka 55, lakini ukiangaliwa vitendo ni vya mtu wa miaka 15, itakuwa akili yako haijaiva. Mwambie mtu mimi nina miaka 15, lakini akikuangalia vitendo ni vitendo vya mtu wa miaka mingapi? 55. Ndio rajahatul aqli. Tukisikia watu wameteta, tuwapatanisheni, ndio njia ya kutufanya tuwe sada. Mtu akitukosea tumsamehe, ndio njia ya kutufanya sisi tuwe sada, bila ya kusahau kwamba sote hata tukiwa sada hatuwezi kuwa sada mbele ya Bwana Mtume Muhammad, na hata tukaingia peponi, hao hao sada watakaoingia peponi, sada zetu, sajidi wao ala al-itlaqi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila ya kusahau katika maajabu, nakumbuka hata istighfari hizi zina sada, istighfari zina sayyid. Siwezi ukasema subhanallah, si istighfari, astaghfirullah ni istighfari, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mtume aliulizwa, je, na hizi istighfari hizi zina sayyid? Mtume akasema zina. Ni ipi? Mtume akasema sayyidul istighfar ni useme Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muendelee mpaka mwisho kama tunavyosoma katika uradi. Mtume asema hii ndio sayyidul istighfar. Na Mtume akasema mtu akiamka asubuhi akiyasema haya maneno muqinan biha, hali ya kuwa ana yaqini, Mtume asema lau atakufa katika ule mchana ataingia peponi. Na ukiyasema jioni na una yaqini na yale maneno, ukifa katika usiku ule utaingia peponi. Mwenyezi Mungu sote atujalie katika watu wa peponi inshallah. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Barisa, kwanza utanisamehe, kilima chako kilikuwa kimetosha, lakini sikukiharibu, ila tumechangiana katika kuzungumza. Pili, namuomba Sheikh Haidar, kama nimezungumza makosa labda katika hadhara kama hii mtanisamehe, pamoja na wote walioko, former chief yuko hapa na asatidha mbalimbali ambao wako hapa.
Baadhi yao ni asatidha ambao kwamba nafikiri kwamba tuliwasomesha wengine, pengine ni tuliwasomesha, lakini wao pia walikuwa ni maustadhi, kwa hivyo ni lazima tuwaheshimu, ni asatidha. Kama labda tumezungumza makosa mtatusamehe, kwa sababu ulimi huenda wakati mwingine ukateleza. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa haya tuliyozungumza. Kabla sijaketi niregeshe mukabbiru sauti kwa ustadhi wetu, na wakumbusha kesho insha Allah ni maulidi katika Madrasatu Zulfa ila Allah iliyoko hapa Mshomoroni, Madrasatu Zulfa, na maulidi yao kesho insha Allah ni saa 4 mpaka dhuhuri, na tarehe 1 na hiyo hiyo kesho Jumapili baada al-maghribi ni maulidi katika Markazul Bahrain, Madrasatu Maraj al-Bahrain iliyoko kule Kongowea baada al-maghribi, na tarehe 1 ni maulidi ya Masjid Amani Barsheba, Masjid Amani, lakini itakuwa baada al-asri, hayatakuwa usiku. Tarehe 6 ni maulidi ya kule kwetu Bamburi msikitini Huda, lakini pia tutayafanya saa 4 mpaka adhuhuri. Na tarehe 13 ni maulidi yetu ya Swalihina, na kulingana na dhurufi zilizoko inshallah tutayafanya saa 4 mpaka adhuhuri. Ila twapenda pia kuwafahamisha inshallah baada ya maulidi mubasharatan, karamu ikianza, tutakuwa na samai pale nje, samai ile ya nikifanya fanya vidole hivi wengine huwa ashaelewa. Itaongozwa na ndugu yetu Ustadh Saadi na kina Ustadh Muhsin, kina Ustadh Akbar, kina Ustadh Salim, wote hawa watakuweko ndio wenye kuiongoza. Sama hii haitakuwa muda mrefu, ni kuanzia saa 7 mpaka adhana ya alasiri itakuwa tumemaliza. Kila mtu aangalie safari zake. Twawaomba tushirikiane katika hadhara kama hizi kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri baada kulli shay yalozungumzwa yametosha. Tusizi.